أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
ونستعينه ونستغفره نتوكل عليه. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، تركنا على محجة البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. ويقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أما بعد، عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ningependa kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenyu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kufaulu mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tukiwa katika mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa katika tunafunga siku ya 26 katika kalenda ya Ramadhan, maswali mengi ambayo tunafaa kujiuliza mimi na wewe. Je, ikiwa tunamalizia Ramadhan tumepata malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kufaradhisha Ramadhan? Je, tumehakikisha na tumepata ile makusudio Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akitaka? Ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi kuweza kufunga Ramadhan? Ama tutakuwa miongoni mwa wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rubba saim laysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal-atash. Huenda baadhi ya watu ambao wanaofunga hawana katika funga lao isipokuwa njaa na kiu. Je, tutakuwa miongoni mwao? Waliyadhu billah. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kufaradhisha saum kwetu sisi ameiweka wazi katika aya, akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hiyo ndio lengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kufaradhisha saum. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishieni kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama alivyofaradhisha kwa wale ambao walikuwa kabla yetu, Mayahudi na Manasara, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu aregelee nafsi yake, ahisabu nafsi yake, kama alivyosema Umar bin Khattab radhiyallahu anhum, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzana lakum. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema hasibu anfusakum, zihisabini nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamjaja kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazinuha, na muweke nafsi zenu katika mizan, muweze kuzipima nafsi zenu, kabla an tuzana lakum, kabla jana kufanyiwa kuwekewa juu ya mizan siku ya Kiyama. Regelea nafsi yako uangalie, je, hiyo lengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akikusudia ambayo ni ya taqwa, la'allakum tattaqun, je, umeipata? Je, hizo masiku ambazo zimepita kuna kitu imebadilika katika maisha yako? Je, imani yako imezidi? Je, akhlaqi yako imebadilika kuwa nzuri? Je, imani yako iko sawa? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anaijua nafsi yake. Na taqwa, uchaji Mungu ambayo inakusudiwa ni wewe uweze kuweza kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na uweze kukaa mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Muislamu atakana aweze kusikitika Kwa ile fursa ambayo ameipoteza ndani ya hii Ramadhan kwa mambo ambayo haiko inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda mimbar akasema amin, amin, amin. Mimbari yake ilikuwa na daraja tatu. Akapanda akasema amin, amin, amin. Kisha baada ya mawaidha masahaba radhiallahu anhu wakamwambia, ya Rasulullah, tumeona kwako jambo ambalo si la kawaida. Ulipokuwa ukipanda mimbar umesema amin, amin, amin. Ulikuwa unakusudia nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, atani Jibril, alinikujia Jibril alayhi salam, kiongozi wa malaika, Ruhul Quds. Akaomba dua na akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweza kusema kuitikia ile dua. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameomba, miongoni mwa mambo ambayo Jibril aliomba, ambayo ni malaika, ambayo dua yake ni mustajab. Dua hii inapokelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu khalqillah, mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hiyo dua alisema raghima anf, ameangamia, ameangamia, amehasarika yule mtu ambaye anapatwa na Ramadhan kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho asisamehewe dhambi zake. Ramadhani ikaingia kutaka tarehe ya kwanza, na tunajua kwamba Ramadhani ni siku chache, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni siku chache. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliashiria masiku haya akasema ashahru hakadha, akaashiria kwa mikono yake mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Akasema mwezi ni hivi, akaashiria mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Kisha akasema au hakadha, au hivi, akaashiria kwa mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, akakunja kidole yake kwamba mwezi mtukufu, mwezi katika kalenda ya Kiislamu ni ima siku 29 au siku 30. Kwa hivyo yule ambaye atakayefikiwa na hii muda na asistafidi na Ramadhan atakuwa ni mwenye kuangamia. Lakini alhamdulillah, katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huruma yake kwetu sisi Waislamu, akajalia kwamba yale ambayo inazingatiwa katika matendo ni mwisho. Katika huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba yale ambayo inazingatiwa na ile pata ambayo ni ya muhimu zaidi katika matendo ni mwisho. Tukaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-a'malu bil khawatim, matendo yale ambayo inazingatiwa na ile kitu muhimu katika matendo ni khawatim, ni mwisho wake. Ndio kwa maana katika dua ambayo Muislamu atakana aweze kuomba kila saa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie husnul khatima, ampatie mwisho mwema katika maisha yake na katika matendo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi refu anasema, katika mwisho wa hadithi anasema, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli al-janna fayadkhulha, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulha. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika vita aliambia masahaba wake ridwanullahi alayhim, nani miongoni mwenu anataka kuona mtu ambaye ni katika ahli nar? Akaashiria mmoja katika Waislamu ambaye alikuwa akipigana katika hiyo vita, akasema huyu ni katika ahli nar, huyu ni katika watu wa motoni. Mmoja katika masahaba aliposikia hiyo maneno akaamua kwamba aweze kumfuatilia huyu sahaba, aweze kumfuatilia mpaka wakati ambapo atakapokufa.
Yule aliyekuwa akipigana akapigana akapigana kwa safu ya Waislamu mpaka dakika ya mwisho akapata jeraha. Alipopata jeraha akashindwa kuvumilia ile jeraha, akashika kisu chake akaweka hii sehemu ya kushikilia chini na upande wa juu ikawa na ile upande ambao ni sharp, akailalia na akaweza kujiua kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Na sisi tunajua kwamba yule mtu ambaye anayejiua ni mtu wa motoni. Yule sahaba alipoona hivyo alirudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kwa nini unasema maneno haya? Akasema, yule ambaye ulisema ni mtu wa motoni, habari yake ilikuwa ni kadha na kadha, alipigana mpaka akapata jeraha akashindwa kuvumilia, kisha akajiua. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna, mmoja wa watu au bwana mtu, hakika binadamu huenda akatenda matendo ya watu wa peponi, akafanya matendo ambayo tunavyoangalia tunaona ni ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka inakuwa kati yake yeye na pepo ni dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, kisha kuna yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemwandikia, fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhulha, kisha anatenda matendo ya ahli nar, kisha anaingia motoni. Na hivyo hivyo, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna ahli an-nar, na hakika mtu ataenda kufanya matendo ya watu wa motoni, hatta yakunu bainahu wa bainaha dhiraa, mpaka inakuwa kati yake yeye na pepo ni dhiraa, yeye na moto, kati yake na moto ni dhiraa, kwa yale matendo maovu amefanya. Fayasbiqu alayhi alkitab, kisha kuna yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemwandikia, fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhulha, kisha anaingia anafanya matendo ya watu peponi na kuweza kuingia peponi. Hivyo hivyo kwa yule ambaye alipoteza wakati wake ndani ya Ramadhan, kwa yule mwenye ambaye alijishughulisha na mambo ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye aliteleza ndani ya Ramadhan, tunamkumbusha, tunamwambia al-a'malu bil khawatim, matendo yale ambayo yanazingatiwa ni mwisho, aweze kurekebisha hii ambayo imebaki. Na Muislamu anapofanya matendo mema, ukiwa umesoma Qur'ani mwezi mzima, ukiwa umeswali tarawih mwezi mzima, ukiwa unasali qiyamul layl, ikiwa unatoa sadaqat, pamoja na hiyo unatakikana uweze kuomba Allah subhanahu wa ta'ala alqabul. Angalia Ibrahim alayhi salam alipokuwa akijenga al-Kaaba yeye na mtoto wake, anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu qawa'ida min al-bayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Ibrahim alayhi salam na kijana wake Ismail alayhi salam walipokuwa wakinyanyua msingi ya Kaaba, wanajenga al-Kaaba, wanatenda matendo mema, lakini pamoja na hiyo wanasema rabbana taqabbal minna, ewe Mwenyezi Mungu tukubalie. Na hivyo hivyo mimi na wewe leo tunatakana tukithirishe kuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo tumeyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie, Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie, na Allah subhanahu wa ta'ala atuweze kutulipa, tukue miongoni mwa wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba kila siku ya Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala ako na waja wake ambao anaweka huru na moto wa Jahannam. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hizi Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na moto wa Jahannam. Ibadallah, Ramadhan ni madrasa, ni chuo ambayo Muislamu anaingia, ni course ambayo Muislamu anaingia, na akitoka pale anatoka na shahada. Na ukitaka kujua kwamba siamu yako inakubaliwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekubali funga yako, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia tawfik kuweza kuendelea na matendo mema hata baada Ramadhan. Yule ambaye unamwona kwamba suluki yake imebadilika, matendo yake imebadilika, mienendo yake imebadilika, Huyo ni katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia na wakaweza kupata tawfiq baada Ramadhan. Ibadallah, baada Ramadhan unatakana uendelee kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakana uendelee kuwa na istiqama, unatakana uweze kuomba Allah, unatakana uweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kifo yako, kama alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'bud rabbak, muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endelea na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka baada ya Ramadhan, mpaka Ramadhani iishe? La, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka itakapokufikia kifo. Ibadallah, kama mwezi mtukufu wa Ramadhan inaisha, tuko na sita ambayo inakuja baada ya Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhanan thumma atba'ahu sit min Shawwal kana kasiyami dahr. Anasema yule ambaye atakayefunga Ramadhan kisha baada ya Ramadhan akafuatiliza baada ya Eid akafuatiliza na sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyamu dahr, atakuwa ni kama yule ambaye amefunga mwaka mzima. Baada sit kuna ayyamul bid, kuna siku tatu katika kila mwezi, bright days, kwa ambayo ni nyeupe, siku ile ambayo mwezi inakuwa ni full moon. Abu Huraira radhiallahu anhu amehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo kadhaa, miongoni mwayo kwamba afunge katika kila mwezi siku tatu. Baada ya Ramadhan kuna Ithnain na Khamis, Jumatatu na Alhamisi katika kila wiki. Kwa hivyo kufunga hakuishi na Ramadhan, kunaendelea hata baada Ramadhan. Kusimama qiyamul layl, kusimama usiku, si Ramadhan peke yake, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl, tambua, jua kwamba sharaf, heshima ya mu'min ni yeye kusimama usiku, ni yeye kusimama usiku. Na sifa ya waumini wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Waumini wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu, anawaambia kwamba ni hao usiku wao hulala kidogo, wanasimama usiku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusoma Qur'an ambayo tumejifundisha ndani ya Ramadhan, ambayo tumekuwa na khatmat katika Qur'an, tumekuwa na khatma baada khatma, tumemaliza Qur'an mara moja mara mbili ndani ya Ramadhan. Fa inna rabba Ramadhan rabbu sa'ir al-ashhur, hakika Mola wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu ambaye tulikuwa tukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhan, yeye ni Mungu wa hizo miezi zingine. Kama ulikuwa ukiabudu, ulikuwa ukisoma Qur'an kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko hata baada ar-Ramadan. Na katika tafsir ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yufaku anhu man ufik, bimaana yusrafu anhu man surif. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka mtu mbali na Qur'an kwa ajili ya madhambi zake. Kulingana na madhambi zako Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuweka mbali na Ramadhan, anakuweka mbali na Qur'an. Na ndio hali ya wengi wetu kwamba tukishamaliza Ramadhan, mashaf tunaifunga, Qur'an tunaifunga, hatuna habari yake. Tutaitafuta Qur'an tena katika mwezi wa Ramadhan huo mwingine ambao unaokuja, waliyadhu billah. Tambua kwamba fadhila ya kusoma Qur'an ni nyingi, ni mingi zaidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yule ambaye atakayesoma harfu moja katika Qur'an, falahu biha hasana, ataenda kulipwa wema, wal hasanatu bi ashri amthaliha, na wema Allah subhanahu wa ta'ala anailipa maradufu, anailipa mara 10. Kama vile ambavyo tulikuwa tukikaa mbali na kuudhi Waislamu na tulikuwa tunakaa mbali na mambo ambayo haimfurahishi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhan, Muislamu atakana aweze kuendelea na hiyo tabia hata baada Ramadhan, aweze kukuwa na tabia nzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mu'min anafika daraja ya saim alqaim bihusni alkhuluq. Mu'min anafika daraja ya yule ambaye anayefunga mchana na kusimama usiku kwa ajili ya tabia nzuri.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, inna min aqrabikum minni, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni manzilan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika miongoni mwa wale ambao wanapendeza zaidi kwangu na wale ambao watakuwa karibu na mimi siku ya Mwenyezi, siku ya kwa peponi ndani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye tabia nzuri. Muislamu atakana aweze kujipamba na tabia nzuri vile ambavyo alikuwa akijipamba nayo ndani ya Ramadhan, aweze kujipamba nayo hata nje ya Ramadhan, na pia vile vile aweze kukaa mbali na yale ambayo yanamudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika makosa ambayo Muislamu anayoifanya baada ya Ramadhan, kurudi katika ile hali ambayo ilikuwa ndani ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya munkarat, maovu bila kuchagua wala kubagua. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nahl, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusikue kama yule mwanamke ambaye anabomoa ile uzi, mwanamke ambaye ameshona sweta ama ameshona nguo kwa uzi, kisha alipomaliza na ikakuwa iko sawa na iko smart, kisha anaanza kuibomoa. Hiyo ni sawa na yule ambaye alikuwa akijitahidi katika Ramadhan, alikuwa akijitahidi na matendo mema, alikuwa akifunga na kusimama usiku, alikuwa akitoa sadaka na alikuwa akiamrisha mema na kukataza maovu ndani ya Ramadhan, kisha baada ya Ramadhan anaenda kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Na wengine wanaanza kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ya Idi, siku hiyo ya kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwa, usikuwe kama yule mwanamke ambaye anabomoa uzi wake, sweta ambaye ameitengeneza kwa muda mrefu, ametumia nguvu, ametumia wakati, kisha anaanza kuibomoa uzi baada ya uzi. Itakuwa ni hasara iliyoje! Na yule ambaye atakayekuwa anamuona atahakikisha kwamba yule mwanamke kweli akili yake si timamu. Basi huyo ni sawa na yule ambaye anayetenda matendo mema ndani ya Ramadhan, kisha baada ya Ramadhan anaiharibu kwa kukula miraa, anaiharibu kwa kucheza kamari, anaharibu kwa kusengenya, anaharibu kwa riaa na mambo mengine ambayo yanaharibu amali ya binadamu. Ibadallah, tuweze kukumbuka wakati hii ambayo tuko ndani ni katika wakati bora zaidi katika mwaka hii ya ashr al-awakhir, hii 10 ya mwisho. Huenda Lailatul Qadri haijapatikana, huenda Lailatul Qadri haijafika. Tumeambiwa tuitafute kwa 10 ya Ramadhan, 10 ya mwisho ya Ramadhan. Na kaul ambayo ni yenye nguvu ni kwamba tatanakal, inasonga, mwaka huu inakuwa katika siku fulani na mwaka huu mwingine inakuwa katika siku fulani. Na kauli pia vile vile ambayo ni ya nguvu ni kwamba Lailatul Qadri inakuwa katika Lailatu 27, katika usiku wa saba ya 27, usiku wa 27. Leo tunajua tuko kwamba usiku wa 26 kuna huo usiku ambao ndio usiku bora zaidi. Kwa hivyo yule ambaye man kana qad farrata fi awail Ramadhan, yule ambaye alikuwa amekuwa mzembe katika mwanzo mwanzo wa Ramadhan, aweze kujibidiisha katika hii mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yajtahid fi ashr ma la yajtahid fi ghairi. Hadithi ambayo imepokewa na Aisha radhiallahu anha anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi katika 10 ya mwisho ya Ramadhan ka hizi zingine za mwanzo, 10 ya kwanza na 10 ya pili. Kwa nini? Kwa sababu katika hii 10 ya mwisho ndio Lailatul Qadri inapatikana, usiku wenye cheo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu, hakika sisi tumeteremsha. Hii ni ta'dhim, ta'dhimu nafs. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwa utukufu wake yeye peke yake kwamba ameteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani katika usiku wenye cheo, Lailatul Qadr. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama adraka ma Lailatul Qadr, Ni nini ambayo inakujulisha Lailatul Qadr? Lailatul Qadr, usiku huu wenye cheo ambao huenda ukawa ni usiku huu ambao tunaoelekea wa 27 au 29, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Yule mwenye ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atampatia tawfik akaweza kuipata hiyo usiku wa Lailatul Qadr, ataandikiwa thawab ya yule mtu ambaye amefanya matendo miaka 83 na miezi 4. Huenda wewe usiishi miaka hiyo, miaka 80, lakini kwa kuweza kutekeleza ibada na kuweza kufanya ibada ndani ya usiku huo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawab na ujira wa yule ambaye amefanya ibada miaka 83. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku huo wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'i alfajr. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi alamani. Yule mtu mwenye akili, Mtume sallallahu alayhi atuelekeza, anatuambia yule mwenye akili, yule mwenye busara, alkayis man dana nafsahu, ni yule ambaye atakayehesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akafanya yale ambayo yataenda kumnufaisha ba'da almaut, yale ambayo yataenda kumnufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema wal ajiz, na yule mtu ambaye ni mpumbavu, yule mtu ambaye hana akili. Mtume anatuambia ni nani? Man atba'a nafsahu hawa, ni yule mwenye kufuata hawa, matamanio ya nafsi yake, watamanna ala Allahi al-amani, na akatamani mema, akatamani mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwa at-tawwabur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi, thumma salatu wa salam atamani akmalan ala mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka nahja wa tamassaka bi sunnatihi wa ihtada bihadi ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Amma ba'd, ibadallah, Mtume sallallahu alayhi ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukamilishia hii dini na akaweza kutuwekea, akatuambia kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, na kwamba dini hii haihitaji kuongeza chochote. Na miongoni mwa matendo ambayo katika amal ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia tukiwa tunaenda kumalizia Ramadhan ni ibada ambayo inajulikana kama zakatul fitr. Kuna zaka ambayo inatolewa mwisho wa Ramadhan. Tunajua kwamba zaka iko mara mbili, kuna zakatul mal na kuna zakatul fitr. Zakatul mal inatolewa mara moja kwa mwaka kwa yule mtu ambaye amepata mali yake imefika nisab. Kama ni mfugaji akiwa na mbuzi 40, baada ya mwaka anatoa mbuzi moja. Kama ni ng'ombe wakifika 30 anatoa ndama. Kama ni ngamia wakifika, ukiwa na ngamia watano utatoa mbuzi mmoja. Wakikuwa na ngamia 10 watatoa mbuzi wawili, wa haluma jara, na hivi. Hiyo inaitwa zakatul mal. Pia kuna zaka nyingine ambayo inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, ambayo inapatikana mwisho wa mwezi wa Ramadhan, inajulikana kama zakatul fitr, zaka ya fitr, zaka ya kufungua. Zaka hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea sababu yake, akasema tuhratun lisaim wa tu'matun lilmasakin ama lilmiskin. Asema zakatul fitr ni tuhratun lisaim, inamsafisha huyu ambaye alikuwa akifunga, kwa sababu Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu anakosea, wa khairul khata'ina tawabin. Na wewe ukiwa katika saumu yako unaweza kuwa umekosea, unaweza kuwa umeangalia yale ambayo haistahiki, unaweza kuwa umesengenya ndani ya saumu yako, kunaweza patikana khalal, upungufu katika saumu yako. Ni nini ambayo inaziba mapengo hayo? Ni nini ambayo inakurekebishia hiyo mapengo ambayo inapatikana ndani ya saumu yako? Ni hii zakat ambayo inajulikana kama zakatul fitr. Kama vile vile inakuwa ni lishe kwa wale ambao ni maskini. Waislamu ni mandugu, na inatakana kwamba aweze kuhisi uchungu wa ndugu yake Muislamu, na wakati hii ya Eid pia vile vile aweze kuhakikisha kwamba ndugu yake amepata kitu nzuri ya kuweza kuidi nayo, aweze kupata chakula ya kuweza kuidi nayo. Hadithi ambayo imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha. Hapo tunaona hukumu ya zakatul fitr, hukumu yake ni faradh, ni lazima, ni lazima kwa kila Muislamu aweze kutoa hii zakatul fitr. Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitr tuhratul lisaim, ili iweze kusafisha yule ambaye alikuwa akifunga kwa ile makosa ambayo ilitokea katika saumu yake, ile upungufu ambayo ilitokea kwa saumu yake kama binadamu. Minal laghwi warafath, kutokana na maneno ambayo ni ya kipuzi ambayo alitamka na matendo ya kipuzi ambayo alifanya. Unajua kwamba Muislamu akitekeleza matendo ambayo ni mabaya inapunguza thawabu ya saumu yake, na akizungumza maneno ambayo ni mabaya inapunguza thawabu ya saumu yake. Kwa hivyo yale ambayo yanaziba mwanya hii ni zakatul fitri, inaweza kuziba hiyo mwanya. Ile makosa ambayo ilitokea ukiwa unafunga, makosa hiyo inaweza kuzibwa na zakatul fitr. Wa tu'matun lilmasakin, na pia vile vile ni lishe kwa wale ambao ni masakin, wanapata kulishwa na hii zakatul fitr. Kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aghnuhum ani sual, watoshelezeni hao masakin wasije wakaombaomba siku ya Eid, watoshelezeni wasiweze kunyosha mikono yao mbele ya watu siku ya Eid. Watu'matu lilmasakin. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuelezea wakati ambayo inatolewa, akasema faman addaha qabla sala, yule ambaye atakayetoa zakatul fitr kabla ya salatul Eid, yule ambaye atakayetoa zakatul fitr kabla ya salatul Eid, fahiya zakatun maqbula, ni zaka yenye kukubaliwa. Kwa hivyo wakati kutoa zakatul fitr ni siku au siku mbili kabla ya salatul Eid, na inakuwa ni lazima baada al-ghurub shams, baada ya jua kuzama usiku wa Eid inakuwa ni lazima. Na wakati ile ambayo ni mzuri zaidi kutolewa ni sabihatul Eid, asubuhi wa Eid ndio wakati mzuri ambayo inafaa kutolewa hiyo zakatul fitr. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba yule ambaye atakayetoa hiyo zakatul fitr kabla ya sala ya Eid, fahiya zakatun maqbula, ni zaka yenye kukubaliwa, ni zaka ambayo lengo lake limetimia na unaandikiwa thawabu yake. Na yule ambaye atakayetoa baada sala, yule ambaye atakayetoa zakatul Eid baada sala, zakatul fitr baada sala, fahiya sadaqatu min as-sadaqat, ni sadaqa kama sadaqa nyingine, lakini hautakuwa umehesabiwa umetoa zakatul fitr, itakuwa umetoa sadaqa kama sadaqa nyingine. Hadithi hii imepokewa na Imam Abu Daud. Na hii zakatul fitr ni wajibu kwa nani? Hadithi ambayo imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr sa'an min tamr. Saa' ni arba'at amdad, mud. Mud ni ukishikanisha mikono yako, vipimo ambayo Mtume alikuwa akitumia. Mud moja ni kushikanisha mkono mara moja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema saa.
Saa nayo ni arba'atu amdad, ni muddi mara nne, kuichota hivi mara moja, mara mbili, mara tatu na mara nne. Hii ni vipimo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, lakini kwa sasa ni takriban kilo 2.5 au takriban kilo 3. Kilo 3 ndio saa moja. Kwa hivyo Muislamu atakana aweze kutoa kilo 3 ya chakula, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa tende au saa min sha'ir, au pia vile vile saa ya sha'ir. Sha'ir ni mawele, au sa'an min aqit, maziwa ambayo imekaushwa. Hiyo ni chakula ambayo ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio ilikuwa ahlul bilad walikuwa wakitumia. Na saa hii unatakana uweze kuitoa chakula ambayo inakuliwa katika hiyo town. Kama ni Isiolo, watu wa Isiolo wanakula mchele ama wanakula chapati au wanakula ugali, basi hiyo ndio unatoa taam ahlul balad, chakula ya wale wenyeji wa pale. Tunaambiwa kwamba ni kilo 3 kwa kila mtu. Kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nani anafaa kutoa hiyo zakatul fitr? Ala al-abd, mtumwa. Saa hii alhamdulillah hatuna watumwa, lakini Mtume anaongelea wakati wake, wakati ambao kulikuwa na watumwa. Ala al-abd, mtumwa anafaa kutoa hiyo zakatul fitr. Wal hur, na yule mtu ambaye ako hur. Wadhakar, na mwanaume. Wal untha, na mwanamke. Wasaghir, na mdogo. Walkabir, na wakubwa miongoni mwa Waislamu. Kwa hivyo kila mtu anatakana aweze kutoa zakatul fitr. Kila Muislamu ni wajib, ni faradhi kwake kuweza kutoa zakatul fitr. Wewe kama ni Rabbul Bait, wewe ndo mwenye nyumba, wewe ndio baba, wewe ndo unaangalia wale ambao katika hiyo nyumba, basi unatoa yako waliman taul, na wale ambao wanakutegemea. Unatoa yako, ya mke wako, ya watoto wako. Ukiwa wewe peke yako unatoa kilo 3, mkiwa wawili wewe na mke wako hamna watoto unatoa kilo 6. Ukiwa wewe na mtoto wako mmoja unatoa kilo 9. Ukiwa wewe na watoto wako wawili unatoa kilo 12. Hivyo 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 ndio inaendelea. Kwa yoyote ambaye ako na chakula ambayo inamtosha yeye na familia yake siku ya Eid, anataka aweze kutoa ya ziada. Ukiwa na chakula ambayo inakutosha wewe na jamaa yako na familia yako siku ya Eid, basi ni wajibu kutoa ile ambayo ni ya ziada. Ibadallah, sallu wa sallimu ala nabiyikum al-mukhtar kama amarakum rabbukum al-jabbar haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir sahabati Rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم سهل لنا مما نخاف برحمتك يا لطيف يا لطيف القدوس، ألطف بنا فيما جرت به المقادير، هون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا وتلاوتنا يا إله الأولين ويا إله الآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم وعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وابدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وأزواجا خيرا من أزواجهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير